Moja ya vitu ambavyo viko kitaa ambavyo vimetrendi sana mitaa pamoja na social media zote kwa ujumla ni Kenge kuweza kuachwa na Shani Baby Star ambaye ni star wa muziki pale Tiger Music, lakini kwa sasa aliweza kuhamia kwenda Gary Stars, na hiyo kabisa iliweza kutokea akiwa anaishi na Nyago Man kama mume wake, akawa amemwacha Nyago Man kutokana na kisa cha kuweza kumtolea mali. Lakini katika hilo kuna mapenzi yameingia kati. Unajua panapotokea swala la mali, lakini pia mapenzi yapo, na mapenzi yanakuwa na nguvu kubwa sana katika mahusiano. Bora katika Home Exposure leo na kwenda kufahamisha kuwa kuna jambo fulani limetokea tarehe ya jana hiyo mida ya jioni, Shani Baby Star kuweza kurudi tena kwa mume wake Nyago Bebero Kenge. Lakini pia imeonekana kuwa Nyago ameonyesha furaha kubwa sana baada ya kumpokea tena Shani. Nataka nikuombe mtazamaji wetu wa BIN K TV Online uweze kuniandikia kitu kimoja hapo, ni kitu gani ambacho umekiona katika video hii ambayo nakuletea chap. Nyago kuonyesha furaha kubwa sana baada ya kumrudisha Shani, ni kitu gani ambacho kipo kati ya Shani pamoja na Nyago? Tunatambua kuwa ni bi mdogo, lakini pia inaonekana kuna mapenzi ya dhati sana kwa Shani. Nini ambacho unaweza kutoa wewe kama komenti yako baada ya kuona video hiyo hapo, alafu tuendelee na jambo lingine ambalo linaendelea.
Wa Besta amerudi, amerudi nyie. Babu karudi.
Nimerejea tena jamani.
Ope hai.
Ah.
Yes, leundo love ilovunga onkochi na bibo bipodolete. No ondalo nusuku mpaka meshi. Ube iwane ube. Ine iwobe ine.
Inayobe
Ube iwane
Moja ya klipu za video baada ya kuziona hizo hapo, nakuja kuona kuwa ana happy kubwa sana Nyago baada ya kumpokea Shani Baby Star kuweza kurudi nyumbani kwake, na pia kuonyesha kuwa ana kitu fulani ambacho kipo ndani yake kwa Shani Baby Star. Nimeshapitia komenti yako, lakini pia nahitaji uweze kutoa komenti yako kuwa unaonaje mahusiano ya watu hao wawili. Je, anaweza kaachwa na wazazi au anaweza katokeaje? Lakini pia ukiangalia mwanzoni ilikuwa ni ngumu sana wao kuwa pamoja, lakini mapenzi yana nguvu kubwa sana. Mapenzi yana uwezo, yana power kubwa sana bana. Panapokuwa mapenzi, wazee hawezi wakachanisha ndoa. Ndugu yangu, unapokuwa katika mahusiano ya kimapenzi, haijalishi kuwa wazazi wanasemaje, wanafanyeje, lakini onyesha kile ambacho kipo ndani ya moyo wako, onyesha feelings zako, itakuwa ni jambo la msingi sana ambalo litakufanya wewe uweze kuishi maisha ambayo yatakufanya uwe vizuri, unawiri, upendeze, kwa sababu itakuwa ni choice yako. Ebane, hebu angalia clip hii jinsi inavyoendelea, alafu uweze kunitolea pia comment nyingine ya kwako kuwa nini ambacho kipo kati. Maana pia tunaona kuna bi mdogo, kuna yeye, lakini pia kuna bi mkubwa, lakini inaonyesha kuwa hapa kuna mapenzi ya dhati sana, kuna mapenzi ambayo ni makubwa sana. Back the day umemwona kwenye interview alikuwa ni mnyonge sana, ila kwa leo ni kama furaha imerejea ambayo tayari alikuwa ameshaikosa. Inaonyesha kuwa kuna vitu fulani ambavyo vipo kati hapo. Nahitaji komenti yako, alafu tuendelee na jambo lingine.
ube ine. Ube iwane ube. Hey, ninalala ine. Ninavyo aine. Ninalala ine. Baby Star. Mwanamke mmoja mzuri hivi. Oya, siweke hizo pisi hapa nyie. Pisi lenyewe ili hapa kuna deki, mimi nampenda. Oya, niliumwa kuna deki. Mtoto nampenda.
Mwisho kabisa, ngoja nikuchape na hii hapa. Chopu Nyani ameachia kwenye status yake ya WhatsApp kuwa ana remember alipokuwa Burundi ku spend life au kuweza kula bata. Ana remember kuna baadhi ya clip za picha ambazo ameziachia pale kwenye status yake ya WhatsApp kuwa ana remember sana siku aliyokuwa Burundi wakaenda kula bata Kiliwi. E bana, inaonyesha kuwa hawa jamaa waliweza kuchezea kweli mpunga mnene sana. Lakini katika hilo pia kuna jambo ambalo linaendelea, wasanii wetu wakiwa maeneo East ya DRC wanaendelea kufanya show kabambi kule, na ni kitu ambacho kipo kinaendelea pia. Lakini bwana, nataka nichukue time hii kuambia nitakutanisha na Shani Baby Star tuweze kuongea naye, uweze kumsikiliza yeye kabisa kwa Kwa undani zaidi kuwa na yeye alifeel vipi baada ya kuona Nyago Man anamwimbia nyimbo za furaha sana baada ya kuweza kurudi. E bana, achia comment yako alafu utakuja kukutana na wewe next time. Yawezekana hizo first time unaingia ndani ya BIN K TV, usisahau kusubscribe, kushare, kulike and comment. Bila kusahau behind of camera tuko na Pacho Mwamba Tajiri ambaye anatufanya tuweze kupata vitu vya msingi sana, vitu vya maana ambavyo vinatunyoosha na kutuweka tuweze kuishi tuwe mjini. E bana, kaa chonjo sana, si mwingine alikuwa ni Anzuluni kutoka Ulaya Kasulu, na peperusha bendera hiyo inakwenda kuzima kama hivyo unavyoiona.